Karibu tena kwenye channel hii ya Mustapha Sanze. Leo ni kuelekeze namna ya kutumia programu ya Microsoft Word kwa kutumia shortcuts mbalimbali. Unawezaje kufanya hivyo? Hebu tuone kwanza, then utaweza kujifunza namna ya kuweza kufanya hivyo. Basi umeweza kuona namna ya kuleta mstari. Mfano, ukihitaji kuleta mstari wa namna hiyo ambao nimeonyesha mara ya kwanza, unachotakiwa kufanya ni kubonyeza shift alafu kwenye tatu pale, yani unaweka reli mara tatu. Baada ya hapo unabonyeza enter na kuletea mstari namna hiyo. Lakini pia unaweza kubonyeza shift ukabonyeza kwenye 8 pale ukaweka alama kama ya asterisk, ukabonyeza enter na kuletea mstari wa dotted line. Lakini pia unaweza kubonyeza shift ukabonyeza alama ya plus then ukaweka space, ukaweka alama ya plus, ukaweka space, alama ya plus, ukaweka space, alama ya plus. Baada ya kubonyeza enter na kutengenezea table. Ukitaka labda kuhitaji kutengeneza row zingine unabonyeza tab na kuwa inajitengeneza yenyewe. Hapo unaweza ukaweka. Kwa hiyo hapo ukiandika labda Juma Wes, Amina, maybe David, Salma, Hussein na kadhalika, unaweza kufanya hivyo. Lakini pia unaweza kufanya namna hii, sorry, ukafanya kitu cha namna hii, piga alama hii hapa kama kutoa kuja, unabonyeza shift, unabonyeza alama namna hii, unapata hiyo alama. Lakini pia unaweza ukaweka alama namna hii, unaweza ukafanya hivi, ukafanya hivi, like that one. Lakini pia unaweza ukafanya hivi, ukafanya alama namna hii, ukafanya namna hii, sorry, fanya alama namna hii. Anyway, kama hivyo. Lakini pia unaweza kufanya alama nyingine, tuone hapa, andika sasa, ukaandika rand kwa maana ya random text, then ukiweka mabano namna hii na kuletea text kama hizo. Kwa hiyo ukitaka labda kuweka kupigia mstari tu maandishi peke yake tu, kwanza una select na kwa kubonyeza control A, then unabonyeza control shift W, control shift W nakuletea namna hiyo.
Na pia unaweza ukatoa kufanya hivyo hivyo kwa kubonyeza Control Shift W. Ukihitaji kuweka double line unabonyeza Control Shift D. Control Shift D. It is like that one. Usisahau na usiache pia kunifuatilia katika tutorial zingine zinazoendelea za kutumia programu hii ya Microsoft Word. Mimi ni Mustapha Sanze. Karibu tena siku nyingine tuweze.